So I actually love how the politics is being run in Kenya, our country, our lovely country, Kenya. So I've looked at how the political parties are trying to do some calculations on how best they can win the 2027 election, and it's quite impressive. It's quite impressive. But today, something that has really surprised me is seeing Moses Kuria, His Excellency Moses Kuria. Hey, Bwana Moses Kuria, hii ni drama ama ni kitu gani? Because Moses Kuria has a party inaitwa CCK if I'm not mistaken, Chama cha Kazi, kitu kama hiyo. Yeye ndio mwenye hiyo party. And I have seen a clip pale akiongea mbele ya rais kwamba ameamua, ameona kwamba hii party iko sijui iko na mwelekeo na vitu nyingi, akaisifu. He had around 4 minutes or thereabout akiongelea kuhusu UDA na kuhusu manifesto yake kwamba waliweza kudraft pamoja pale. Now the question I'm trying to ask myself, na pia pengine watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza, is now you've been running a party, which is a good thing, but then wewe kama party leader umetoka sasa umeenda kusifu party nyingine. And remember this guy, he was a CS katika serikali ya William Ruto, bado akawa, I think, is it sijui economic advisor, na bado akaja akaresign akasema anataka akafanye vitu zingine, biashara zake. Now all of a sudden Moses Kuria wants to become a member of parliament. By the way, I think 2 weeks ago so he said that atakuwa anatafuta ugavana mahali. Ghafla amerudi anatafuta ubunge. Chama ni cha UDA, yeye mwenyewe ako na chama. Sasa I'm just asking myself a lot of questions kwamba there is this party CCK, ni kwamba imekufa, is it folding just like ANC, vile ambavyo watu walikuwa, I mean ANC ilijiingiza tu kwa UDA kwamba hakuna ANC, but now for CCK ama hiyo kitu kama hiyo ni Chama cha Kazi ya Moses Kuria, hiyo pia nayo sasa ni kama sasa itavunjika ndio ikwe imemezwa kwa UDA, ama wale wenye wako kwa CCK, ile chama ya Moses Kuria, wanafaa kujipanga vipi? Alafu pia kuna yale maswali tu mengi ambayo wanajiuliza because most of the time watu wakiwa wanachama pale, wakati mwingi kuna subscription fees zenye wanapeana, hata kuna zile ma registration fee pengine zenye walipeana, like recently wenye wamekuwa pale State House wa UDA, wale aspirants wamekuwa wakilipa some fees. Sasa I'm just assuming because I know kuna mmoja ambaye alitoka akaingia chama ile ingine kule. I know alikuwa na cheo katika hii chama, actually alivie na chama cha Moses Kuria. Unfortunately kura hazikutosha, kwa hiyo hakuweza kuingia bungeni. So I'm just asking myself, hao watu wote wenye wako kwa ile chama sasa by default wanafaa kuingia huko ama vitu inafanyikaje? And I think I don't know, because as a country I think we are always on a political move, yani tu, I mean a campaign mode, yani tuko tu mbioni kila siku. I've looked at the way mambo ya party yanaweza kujipanga pale, siasa ya 2027, siasa ya one term, two term. By the way, Moses Kuria has said ukisema one term hiyo pia ni hate speech. Hizo vitu zinafaa kuangaliwa, lakini pia akaahidi kwamba wakisema one term pia sisi tutaenda na wao vile ambavyo inafaa. So sijui, let us look at the clip where Moses Kuria is saying, I mean he's making us like some declarations kwamba yeye sasa is officially in UDA na kwamba yupo hapo ndani atatafuta kiti kupitia hiyo party. Though tunajua Moses Kuria mambo yake, leo ako hapa, kesho yuko pale. Let us listen.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Your Excellency, kuna kitu umesema kwamba hawa watu si ati hawana kazi ya kufanya. And I want to assure you, I'm a very busy man. And I'm not here by accident. Niko hapa kimakusudi. Na mimi sio mtalii na sikuja hapa kufanya research. Kwanza It is decision time in our country. Ni wakati wa watu kuchukua hatua na kuamua, kwa sababu the choices are very clear. Kuna ile team inataka kurudisha Kenya nyuma na kuna ile team inataka kupeleka Kenya mbele. Your Excellency, I'm here because I have chosen to be with the team that want to take Kenya forward. Kama kuna kitu ambayo imeniweka huzuni ni kusikia ati watu wanataka kurevise the policy agenda which we have achieved. And by the way, some of those people tuliandika manifesto na wao. Afadhali wale wengine hawakuweko tukiandika manifesto. Huko Amerika, mtu anaitwa Barack Obama alileta kitu inaitwa Obamacare. Trump safari mbili hajaweza kubadilisha Obamacare because it was not for Obama, it was for the people of America. Maneno ya afya, maneno ya nyumba, ile maneno ingine yote unafanya, it is not about you, it's about the people of Kenya. Jomo Kenyatta alikuja akatuwekea msingi ya Kenya hii. Mzee Moi akakuja na mambo yake. I remember one of the things I was known for when I was minister, maneno ya industrial park ambayo imeongelewa hapa. If you don't know, I learned from Moi. Alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa District Focus for Rural Development, na ndio hiyo ya kusambaza maendeleo Kenya yote. So Moi alichangia, Kibaki akachangia, Uhuru akachangia. I have not heard anybody akisema tutabomoa Thika Road. Eh? Sababu tumekuja after Kibaki. Sijasikia mtu akisema tukabomoa expressway. Why would one want to campaign on the basis of reversing what has been done, not by the president's personal money, but by the taxes that all of us collect? For me, it's very sad. Ya pili, Your Excellency, nikiangalia mbele, mi naona mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Iko sawa, haiko sawa? Iko sawa, haiko sawa? Your Excellency, for the 60-something years we have been independent, this country, we have developed it on the basis of services and on the basis of what is on the service of agriculture. For the first time now, we have the chance to also develop this country from what is beneath our earth. What you are doing in Turkana with the oil that will now go to the Sovereign Wealth Fund will change this country forever. What Joho is doing in mining and blue economy, we have a chance. People, mimi ni mtu ambaye anasafiri kupeleka hii Kenya hapo mbele. Mwisho, mimi nakuuliza Your Excellency, wacha niruhusu tu nikuite vile profesa nakuita William. Umesema 580,000 viongozi wa UDA ambao watachaguliwa. Yani me, I will also have access to those people. Hata nikitaka kushindana na wewe kwa nomination ni wangu pia. Ah, mimi nimefika jamani. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, asante sana Moses.
Your Excellency, One point, kuna mama amekuuliza hapa anaitwa Rukemi kutoka Nyeri. Na hiyo swali ameuliza na rafiki yangu is very important question. Violence is a bad thing and we condemn violence, and violence begets violence. But violence is not only physical. Wakati mtu anasimama anasema one term, anashangiliwa. Mwingine anasema two term, anakuwa heckled. That is also a form of violence. And I want to declare here, there is no physical violence, na violence of heckling, na violence of denying other people. Na kutoka hapa mbele kitaeleweka, tuko huko, mkirusha tunarusha. Asante sana.
So yeah, that is it, that is it. What you have to say kwamba you can wake up, have your own party, the next day uache wanachama wako pale uingie kwa chama ingine. Of course tumeona kule kwengine vile vitu vinafanyika. I saw a post somewhere ikisema kwamba sijui Azimio wameweza ku nominate, is it nominating or electing a new party leader? And I was asking some questions hapo, is Azimio a party or a coalition? Is it a party or a coalition? So napata haya, sawa, Kalonzo Musyoka huko ameambiwa ndio kiongozi huko, but then ODM, I thought ODM wao ndio the biggest shareholders pale. I expected pengine a leader should come from ODM. Anyway, Those are hiyo political stories zetu. As a country, we love our country and we know there are a lot of politics here and there, and actually sometimes back watu wengi walikuwa hawafuatilii, but I think pale kwenye imefikia, sisi wote tuko ndani ya siasa. We need to follow all political issues, all political stories, at least tujue tuko tunasonga vipi, kunaendaje endaje, because sometimes unaweza kaa uka ignore hizi vitu, but at the end of the day zina affect maisha yako, zina affect maisha, I mean, jamii yako, zina affect everything around you. So the best way, uzisome, uzielewe, alafu ujue the next move utafanya nini. Kama ni story ya kwamba sasa itakulazimu ujiingize mzima mzima, ujitose ndani, haya hewala. Kama itabidi utulie kwa fence, lakini pia ujue, because at the end of the day sisi ndio tutakuwa tunaachiwa tufanye maamuzi. Je, maamuzi yetu yatakuwa yepi wakati tunapotangamana na hawa binadamu wa Kenya wenzetu, viongozi ambao wamekuwa wajanja sana katika mipangilio ya maneno na vile ambavyo iko. So let's take our time, let us get into it, listen to it deeply, let us learn something, and of course ikifika ile time ya kufanya maamuzi, tufanye maamuzi ya busara.